Nilikuwa wapi bwana?
Yaani sasa hivi ni shangwe tu ndugu yangu.
Hiyo ni vibe la kuingia mwaka mpya.
Ni huyo. Yaani karibu kwanza tunasema bye bye 2021, welcome 2022. Piga kelele kwa ushindi wake wa elimu ya juu form 4. Baba tunakanyaga. Tunakanyaga kwa sababu huyu Dodoma Jiji eti mara kwanza eti nilikuwa napiga ile nilikuwa namrusha mishiko ile mikuki ile, akawa anajifanya eti anadaka, yani nilikuwa nampiga yale mapigo ya kizamani zamani yale kutumia migoha nini na nyengo, yani nikamrushia ile mikuki ile, nikamwona yule goalkeeper anadaka, nikaona huyu kumbe sio kutumia mikuki, huyu wa kutumia silaha za kisasa za wazungu, mambo ya teknolojia.
Mnakanyaga kweli kweli.
Nikatumia mizeli moja nikafumua. Dodoma zima amekuwa kiwata ndugu yangu. Mimi nimekwambia hivi, mgeni huyu kwanza, mimi kwanza naweza nikampa onyo. Siku nyingine anapokwenda kwenye nyumba ya watu aende kwa adabu. Kwa sababu unajua unavyokwenda kwenye nyumba ya mtu.
Si ametulia lakini.
Ngoja, yani nakupa hivi kwamba mgeni huyu anavyokwenda siku nyingine kwenye nyumba za watu hawana adabu. Kwa sababu unavyokwenda kwenye nyumba ya mtu, nenda na zawadi zenye akili, nenda na hela, nenda na mchele.
Unataka Dodoma Jiji waje na nini leo?
Sasa kaja na zabibu, mimi nitachukuaje zabibu mimi?
Tunda.
Nani ale zabibu?
Limebarikiwa.
Mwaka mpya wote mimi nile zabibu na wendazimu mimi nile zabibu.
Basi tunda zuri.
Mimi nitakulaje mimi mazabibu? Hivi kabisa kesho mimi, yani naona jirani kwa amepika pilau na nyama zinanukia tena za kuku na maini juu. Alafu kwangu huku anaona mimi nimekaa na sinia na zabibu, watu wanaona kama mimi mwenda wazimu. Ndio maana nimekataa mazabibu, nikamwambia bora ungeleta hata mchele, wewe unaleta mazabibu, mimi nitakulaje mazabibu mimi mwaka mpya? Kwa bwana safari hii kama unavyoona mwenyewe. Yaani mtu
Kwa ushindi huu unauhitaji mzee Utopolo? Ushindi huu wa leo.
Hii inaitwa elimu ya juu form 4.
Sasa elimu ya juu ni form 4 rafiki yangu.
Sasa wewe form 4 ni chuo lakini mojawapo ya elimu ya juu, ndio maana watu kiomba kazi hawaulizagi darasa la 7, wanaulizaga cheti cha form 4. Unaona? Kwa hii inaitwa elimu ya form 4, unaenda kuombea kazi. Tunaona wenzetu wala sasa hivi wajitahidi tahidi wakinunua mechi goli 2. Yaani hiyo darasa la kwanza la pili watoto wanabuguaga kama sana peleka sikioni. Kwa sisi hapa sio sasa. Mimi nimesikia hapa anatamba tamba, kuna mmoja akatoka kutamba tamba hapa anasema kesho sijui kuna mechi sijui ya Muza ya Azam sijui na Simba. Jamani. Simba na Azam jamani, pipa na mfuniko. Yaani kesho sikukuu. Hapa watakuja kupeana mejuisi. Ni Azam Kola atampa huyu sikukuu, ni Moana itakuja huku. Kwa wale kesho watakuja kupeana mijuisi hapa. Mechi ya kiume ishaisha hii hapa hii. Ndugu yangu bana.
Mimi nataka sasa tuzungumzie performance ya Msheri leo pale golini.
Alikuwa anasoma gazeti tu. Si unaona? Yaani alikuwa anapiga vile vishuti, vile utavishuti mshenzi, unaona bana? Yaani vile vigoli vile hata mtoto wangu nyumbani hata ukimpigia na daka. Lakini unaona zile squad nilizokuwa napiga mimi one misery zenu kwa mkandamizo yule Dodoma Jiji. Nilikuwa kwenye gari lao hapa, walikuwa wanaondoka hapa. Nimeona yule golikipa anaondoka mikono kafanya hivi. Mimi na wasiwasi vidole kama vitatu vimeteguka kwa kesho ule pilau hali yule na yule kesho atafanywa kulishwa kwa kutumia kijiko. Kateguka. Kwa nampa onyo golikipa huyu. Siku nyingine timu hii soya kwake ni shuti kama ile. Unawacha wanaume waondoka na pointi 3 na migoli kama yote atakuja kufa. Na ndio maana kuna muda fulani yule golikipa alilala anapunguza maumivu, maana kuna ule mshutu ulipigwa nikamkuta mchali, nikaona yule kafa yule, lakini kajitahidi tahidi akaamka, lakini nikaona huyu wa kumfumua na wanimize, nikamfumua wanimize akasema
Sawa, sureboy naye leo ameingia kuwasalimia. Ikawa paladha kidogo.
Sasa leo sureboy pamoja na golikipa wetu ule, yani leo wametupa zile laza laza kwamba laza hizi leo tunapasha pasha mtuone kama sisi sasa kule tukokwenda tulikuwa yani tupo kama polisi, sasa tumekuja kwenye timu ya wananchi. Maana unajua mchezaji yoyote akicheza bila kuja kuchezea kwenye timu ya wananchi, yani anaona yani katika uchezaji wake bado kabisa hajafikia kiwango chake. Kwa sasa amekuja leo ametuonyesha kwamba jamani, asanteni sana kwa kunipokea na tumempiga makofi. Sasa show hii tunaivusha sasa, tunaipeleka Zanzibari. Kwa sasa mwenye uwezo tutajipapatwa papatua. Show hii tunaenda kushirikiana na Pemba kule. Kwa show hii tuna na kipigo hiki mimi na wasiwasi yule Simbilisi anaweza akakimbia Zanzibar. Maana sio kwa kipigo hiki
Hapo hapo kwanza tuweke nukta. Watu wengi nimeona wanaulizia maana simbilisi ambayo unaiongea sana. Hii simbilisi maana yake ni nini?
Kuna kamnyama hivi kadogo kadogo kapo kama kasungura sungura. Sasa kale kasimbilisi kadogo kadogo unajua kwa kakimbiza sana.
Yake ndogo kanapataga mafua. Kwa hiyo sasa huyu Simbilisi ndo maana hata tarehe 11 baada ya kumpeleka kaugua mafua kule nani kule Kagera. Kwa hiyo huyu ni mnyama mdogo mdogo kale kanaitwa Kasimbilisi, kana pua ndogo ndogo ndo aka kale. Kwa hiyo mimi na wasiwasi kule Zanzibar. Kanaweza kakanikimbia, alafu mimi na wasiwasi kadri mechi zinavyozidi kwenda, ipo siku hapa utakuta tunacheza peke yetu hapa, kwa sababu itakuja siku tunaingia uwanjani, timu ambayo tutakao tucheze nayo inalala mbele, kwa sababu wanajua hata tukiingia hapo hatupati chochote. Kwa hiyo mwisho wa siku watapata adhabu yani ya kupigwa faini na TFF pasipokuwa na sababu. Kwa hiyo sasa mimi ningeiomba bodi ya ligi waseme sasa, bwana jamani, anayetaka kuingiza wachezaji 18 kwa wakati mmoja kucheza na Yanga aje ombe kibali, tutamruhusu, kwa sababu akiingia 11 4, wakiingia 11 mwingine anatoka mafua. Kwa hiyo waenda kaombe pale TFF sasa hivi. Sisi tutakuwa tunaingiza wachezaji wetu kama 11, alafu hao waingiza hata 18 na bado kipigo kiko pale pale. Unaona bana?
Sawa mzee wa Utopolo, tumalize hivi. Mnafunga mwaka 2021 mkiwa na goli 4 dhidi ya Dodoma Jiji.
Form 4 22 kwa shangwe.
Mnakwenda 2022. Nini sasa unakiona kwenye timu yako na una kipi cha kuwaambia washabiki wenzako wa Yanga na performance yako ulionaje kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi?
Kwa jinsi nilivyoiona Yanga tangia msimu huu unaanza, yani naona ubingwa kweupe. Kwa mimi nawaomba wale watu wa Yanga wale wanaangalia, wanapenda kuangalia kwenye mabanda TV, waachane mtindo kuangalia kwenye mabanda TV, waje uwanjani. Unajua unapokuja uwanjani hata unaichangia timu yako, lakini wewe unajiita mwana Yanga unakaa kwenye kibanda cha TV wakati Yanga unaona sasa hivi inagonga kweli kweli, yani unatoka unashangilia. Kwa waje kwa wingi uwanjani. Yanga hii yani tutakuwa tuchapishe na majezi kabisa. Yanga bingwa, Yanga bingwa 21 22. Yani wakunizuia 2021. Sioni, naona mende tu kila wakati, mimi nachukua naweka na kanyaga. Bye bye 2021, welcome 2022 kwa kipigo. Unaweza ukamwita Faisal Toto pamoja na Saido alanifumulia ukutoka kaonekana wazegezega, nimeufumua.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo, tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.